Nawe Bwana, kunena kwangu kufanane nawe Yesu, maono yangu yafanane nawe Bwana, matendo yangu yawe mema mbele zako siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Bwana, natamani, natamani siku zote milele yote niwe nawe Bwana, siku zote za maisha yangu.
Haleluya. Hebu kama umekaa simama, kama umekaa simama. Kama umekaa simama. Kama umekaa simama. Kwa dakika kidogo. Kwa dakika kidogo. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Kama kitu Mungu anatafuta, anatafuta watu wanaomaanisha. Usiimbe tu kwa sababu unaimba kwenye mic, usipige tu kwa sababu unapiga, usiombe tu kwa sababu unaimba. Maanisha. Maanisha. Maanisha, maanisha, maanisha. Mungu yuko na watu walio serious. Serious. Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
yavyo wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
yavyo Hebu nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Baba mwema Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Adonai, wewe ni Elishadai, wewe ni Eligibo. Asante maana wewe ni Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa pendo lako. Umekuwa mwema maishani mwetu, e Bwana. Neema yako imetubeba, tumeona nuru yako na mkono wako, tumeona ukitubariki e Bwana, tumeona ukitutazama tena kwa huruma yako Mwokozi wa ulimwengu. Asante kwa pendo lako e Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako Yesu. Wewe ni Adonai, wewe ni Elishadai, wewe ni Eligibo, wewe ni Shama, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ni majira mengine ya mchana wa leo e Bwana, tuko mbele zako, tunatamani kusikia kila ulichokikusudia kwa ajili ya zamu ya siku ya leo. Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana. Ninakusihi tena ile ambalo shauri lako, lile ambalo ni shauri lako ulilolikusudia Mfalme, lipate kuthibitika, upate kuonekana kwa jina la Yesu. Asante Mungu liha, asante kwa neema yako. Pokea sifa na utukufu na heshima, adhama na uweza na mamlaka vikurudie wewe, maana unastahili peke yako heshima zote. Utukufu wote ni wako, adhama na uweza na mamlaka ni vya kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wetu.
Pokea sifa, pokea utukufu. Asante kwa fadhili zako na kweli yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Chapia Yesu makofi ya ushindi. Ongeza tena kwa Bwana, ongeza tena kwa Bwana, ongeza tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua maana unastahili. Sisi
Tunakuinua Bwana,
oh, yeah,
wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
maana sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana,
tunakuinua, oh,
wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
Bwana,
unastahili.
tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua maana unastahili. Sisi
Tunakuinua Bwana,
oh, yeah,
wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
Bwana, sisi tunakuinua.
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
Hebu imba kwa furaha.
unastahili.
Sisi tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
wewe Yesu, sisi tunakuinua, tunakuinua.
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
Oh, umestahili Yesu,
unastahili. Umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
Yesu, umestahili yeye,
umestahili Yesu,
umestahili Baba, Mwokozi, umestahili Yesu.
umestahili Baba,
Hebu paza sauti yako kwa Bwana.
umestahili Yesu, umestahili Baba,
Yesu, umestahili Baba.
umestahili Yesu,
Reketerelebo, rikoposakarabo.
umestahili Baba,
Yesu, umestahili
umestahili Yesu,
Baba, umestahili Baba, hakika umestahili Bwana wa yote.
umestahili Baba, umestahili Yesu,
Haleluya, umestahili Baba,
umestahili Baba,
utukufu umestahili
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
umestahili Baba.
Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi,
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta,
tutapiga, tutapiga
kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama
Kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga
Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
kama tutapiga
Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
kama umestahili,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
Yesu, umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba.
umestahili Baba.
Chapia Yesu makofi ya ushindi.
Hallelujah.
Pigie tena Yesu makofi. Ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza tena kelele kwa Bwana. Chapia Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Asante praise team. Barikiwe. Majeshi ya malaika. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Watu wa uhuru, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Vijana wa Yesu, haleluya. Wateule, haleluya. Hebu pigia Yesu makofi yenye uhai. Chapia Yesu makofi yenye ushindi. Ongeza tena kwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Naongea na vijana, nasema Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tuko hai, tuko hoi. Tupo hai. Haleluya. Unaelewa namna ambavyo vijana ni jeshi kubwa. Alafu unaambiwa sema amina, unasema amina iliyopinda pinda ina matege. Nimesema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mchawi itikia amina yenye nguvu. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye neema yake imekuwa ya milele kwetu, fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Imempendeza tena tuweze kuwepo, na imempendeza Mungu siku ya leo tuweze kuonana kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekusudia kwa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Nilitangulia kusema, niseme tena kabla sijasema kitu kingine. Siku zote Mungu anaenda na watu walio serious. Serious. Ukiwa mtu wa joking, sawa utaenda, lakini utaendaenda hautaenda. Seriousness. Ukikosa serious kwa Mungu, utapishana na gari ya mshahara. Haleluya. Na hatuko kwa ajili ya kutimiza ratiba, tuko kwa ajili ya kutimiza kusudi. Haleluya. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuweza kuwepo hapa pamoja na kiongozi mwenzangu. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Allen Munuo, ni katibu wa idara ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo mtendaji mkuu kwenye huduma hii mkoa huu wa Dar es Salaam. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema kwa ajili ya kufika hapa, kwa ajili ya kufika hapa ili tuweze kuona kile ambacho Bwana amekusudia. Ninatumia muda mfupi sana, kama dakika 30 hivi. Almost 30 minutes inanitosha. Lakini natamani uondoke na kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa naomba uwe serious. Uwe serious ili tuweze kuona kile ambacho Mungu amekusudia kuona. Sasa tutaangalia kitu kinachosema itambue nafasi yako kama kijana Mkristo katika ulimwengu huu. Itambue nafasi yako kama kijana Mkristo au kama kijana wa Kristo. Wa Kristo. Kijana wa nani? Kijana wa Kristo. Katika ulimwengu huu. Naposema katika ulimwengu huu, namaanisha tuko siku za mwisho. Kanisa liko siku za mwisho. Sasa natamani tuangalie kwa dakika kidogo ambazo nimezitangulia kusema kwamba tuangalie hichi kitu kinachosema itambue nafasi yako kama kijana Mkristo katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho iliyo sasa katika nyakati tulizo sasa ni kuhakikisha mtu anayeitwa kijana hajitambui. Narudia. Vita iliyo sasa katika nyakati tulizo nazo sasa ni kuhakikisha ya kwamba huyu anayeitwa kijana hajitambui. Ninaposema kujitambua ni zaidi ya kuvaa nguo, ni zaidi ya kula, ni zaidi ya kuelewa njia, ni zaidi ya nini. Nazungumza kujitambua kwa maana ya kulijua kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako katika majira ulio nayo sasa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ujana kinapita. Na Mungu amewekeza zaidi kwenye umri wa kijana kwa sababu ndio umri ambao Mungu ana matarajio makubwa. Shetani anatafuta kijana kwenye matarajio aliyonayo, na Mungu anataka kijana kwenye matarajio aliyonayo. Kwa nini? Kwa sababu umri wa ujana ndo umri wa kuweza kulisimamia kusudi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Hebu tuangalie kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, nisome ule mlango wa 4 mstari ule wa 12, tuanzie hapo. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 mstari ule wa 12. Wewe andika hadi wa 16, mimi nasoma wa 12 tu. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 10, mlango wa 4, sorry, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 12. Wewe andika wa 12 hadi wa 16. Mimi nasoma wa 12 tu. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Twende pamoja. Sikiliza tena. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nisikilize. Anavyosema asiudharau ujana wako haina maana ukae mkao wa kudharaulika alafu uheshimike. Halo. Bwana asifiwe. Anavyosema mtu yeyote asiudharau ujana wako, angalia anachosema. Anasema bali uwe kielelezo. Maana yake wakikuangalia maisha ulio nayo, hali ulio nayo, the way unavyoonekana, mwenendo wa maisha yako, aina ya maisha yako, upate kuheshimika na sio kudharaulika. Sasa huyu mtu ambaye hataweza kudharaulika ni mtu ambaye cha kwanza kabisa ameitambua nafasi yake, kwa hiyo hakai mkao wa kudharaulika. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa nini? Kwa sababu ujana wako ni wa thamani. Amesema kwenye Yohana wa kwanza, amesema nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu. Ile Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 14. Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu. Sasa kwa sababu nimewaandikia ninyi vijana, mtu awaye yote, kwa namna ya kawaida hakuna mtu anamdharau mtu mwenye nguvu. Halo? Hakuna mtu anamdharau mtu mwenye nguvu. Lakini huyu mwenye nguvu akifanya vitu vya kipuuzi anadharaulika. Ndio maana hapa ameendelea kusema mstari wa 12.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Anasema bali uwe kielelezo kwao waaminio. Kwa maneno mengine, kwa mfumo wa maisha ulio nayo, yawe na utofauti kati ya wewe na wapagani. Wewe uliye na Yesu, wewe unayeitwa kijana Mkristo, anasema uwe kielelezo kwao waaminio. Na anasema katika usemi. Unajua mahali pa kwanza pa kumdharau mtu, pa kwanza kabisa panapoanzia, okay, physical appearance, tuachane na hiyo kwanza. Usemi, anasema katika usemi, the way unavyoongea. Mtu anaweza akakuheshimu au akakudharau the way unavyoongea. Yaani unavyoongea maneno ya hovyo, actually mtu anakuclassify. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ameanza kipengele cha kwanza, amesema uwe kielelezo kwa waaminio. Maana yake uwe mfano wa kuigwa. Maisha yako yawe mfano wa kuigwa. Usiwe na vijitabia ambavyo mtu anasema ni kijana mzuri lakini hii lakini huwa inaficha vingi. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema katika usemi, kuna mtu ambaye hawezi kuongea maneno mawili hajaweka tusi. Nakuta na anaimba praise. Sio hapa, ni kule nilikotoka Tabata. Hawezi kuzungumza hajaweka neno la hovyo. Ni kijana mzuri mtanashati, unamwona ni mtu wa maana akiwa ametulia, akianza kuzungumza anasema jamani, hasa nimekutana na demu. Mtu anaona mimi nilijua mtu kumbe andazi, hamna hata kitu hivi. Very. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amekaa hapo amevaa, sio amevaa na miwani. Amekaa vizuri. Ni mtu amevaa vizuri, very smart. Unaweza ukaonekana vizuri kabisa. You are so smart. Ukiwa umetulia. Na mtu anashindwa kukujaji, na mtu anashindwa kukufahamu na kukueleza the way umetumia, kuna namna anakupa heshima kwa sababu hakufahamu. Sasa hapo umeendelea kulinda kipengele cha kwanza cha kwamba unalinda usije ukadharaulika. Ndio maana huwezi ukamdharau mtu kwa kumuona tu kwanza, mpaka azungumze maneno mawili matatu, na wewe ulikuwa umemheshimu, unafikiri zilikuwemo, kumbe hamna. Kusema akizungumza demu yule demu yule, kubeti kufanya nini, unakuta kabisa. Halafu mbaya zaidi unakuta ana degree ya business administration, ana degree, lakini anashindwa kuheshimika the way anavyozungumza, maneno anayotumia. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika usemi lazima ujitambue kwamba mimi ni kijana, sipaswi kuongea randomly, sipaswi kuongea hovyo hovyo. Saa ingine kweli una mpango mzuri wa kuoa, umemwona binti, lakini the way unavyoanza kuongea hovyo anakukataa. Una nia njema lakini hii bwana, hii hapana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Kwa hiyo kwenye kuzungumza ni kipengele cha muhimu ambacho amesema hapo katika usemi. Amesema na mwenendo. Matendo yako tunavyoyatazama, matendo yako kama kijana yanamwakilisha nani? Kwa sababu ni rahisi sana kukaa hapa lakini uzinzi uzinzi huko, uasherati. Bwana asifiwe. Haleluya. Si unaona hapo hamna amina, hapo naitikia mwenyewe amina. Kwa hiyo mwenendo wako kama kijana, kwa nini? Kwa sababu shetani anachotafuta ni uishi katika maisha ya ujana, maisha yasiyofaa. Mtu anayejitambua hawezi kujiachilia kwenye uzinzi kwa sababu Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili. Ngoja nikupe tafsiri ya Biblia. Anavyosema hana akili, maana yake shetani akitaka kudhibiti thinking capacity ya mtu, uwezo wa mtu wa kufikiri, Anamsukumia kwenye uzinzi, anamsukumia kwenye uasherati. Ndio maana kijana hata kama alikuwa na maono kiasi gani, hata kama alikuwa na vision kiasi gani, angalia kilichomtokea Suleiman. Pamoja na hekima zote na mali zote na utajiri wote na akili zote alizopewa, alivyoanza kuingia kwenye 18, kila kitu kilidisappear. Kwa hiyo katika mwenendo, shetani anachotafuta katika maisha yako, akiharibu mwenendo wako, ameharibu CV yako. Akiharibu CV yako, ameharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Narudia tena. Anachotafuta katika mwenendo, anatafuta, akiharibu mwenendo wako, ameharibu CV. Ni kweli unaweza ukawa na CV nzuri ya taaluma ulionayo, umesoma ulikosoma, lakini mwenendo ukakumaliza. Kuna mzee ana heshima yake, yuko ofisini, serikalini au kwenye kampuni, anatafuta na una elimu kweli ambayo ya mtu anayemtaka, lakini baada ya kusema natafuta kijana, kuna kijana nasikia amesoma habari ya accountants huku na anasema yule ni kweli amesoma, lakini ile lakini inakumaliza. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha mwenendo ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Kwa nini? Kwa sababu shetani akivuruga mwenendo wako, amevuruga CV yako. Akivuruga CV yako, amevuruga maisha yako. Typical. Amevuruga maisha yako. Na wako watu wengi sana ambao mienendo yao inawamaliza. Hawana sifa njema. Hawana sifa njema. Hawasemi. Actually, huwezi kupendwa na kila mtu. Huwezi kupendwa na kila mtu. Kuna ambaye tu atakusemea vibaya kwa chuki binafsi. Lakini jitahidi katika maisha yako kila kibaya kinachosema kwako kisiwe kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu mwenendo mzuri unakupa kuwa na hatua nzuri. Hatua nzuri. Hatua nzuri zinakupa kuwa na maisha bora. Haleluya. Hatua nzuri zinakupa kuwa na maisha bora. Ndio maana shetani atatafuta kwa kila namna. Unafikiri kwa nini dhambi ya uzinzi inatesa sana vijana? Kwa nini ina sauti? Kwa sababu inatafuta kuua maono. Inatafuta uwezo wa mtu wa kufikiri unapigwa, uwezo wa mtu wa kutafakari unapigwa, uwezo wa mtu wa kutenda. Yaani saa ambayo unapaswa kuwaza nawezaje kuchomoka kwenye haya maisha, unawaza amenikataaje yule mwanamke, amenionaje yule mwanaume, amenionaje, amenionaje. Shetani anakubana hapo, usijitambue. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na matokeo yake unaishia kwenye maumivu ya kimahusiano yanakumaliza. Kwa nini shetani anahangaisha watu wa namna hiyo? Anatafuta nini? Anatafuta kuwaondoa watu kwenye ile purpose ya Mungu, kwenye lile kusudi. Akisha kukuondoa kwenye kusudi la Mungu, ukapoteza direction ya maisha yako, amekuharibu mahali pakubwa sana. Akisha kuondoa kwenye reli, akaondoa kile kipawa, akavuruga ile focus uliyokuwa nayo kwa ajili ya maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye, akavuruga kila kitu. Kuna mahali usogei, kuna mahali usogei. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua kuna saa unaangalia kijana wa miaka 25 kwa wenzetu kule Ulaya na kule China. Nilifuatilia hivi visimu vya viswaswadu hivi vidogo, wanatengeneza watoto wa darasa la 4 China, watoto wadogo, hizi smartphone, vijana wadogo. Lakini sasa sisi wa Afrika kuna mfumo mwingine ambao tumetengenezewa. Mtu ana miaka 27 anamiliki grupu la WhatsApp, anakuwa tu mkali huko, mimi ndo admin, nitakutoa, mimi ndo admin. So what? Kwa hiyo unakuta moja kwa moja kuna namna ambavyo shetani ametafuta kila namna ya kuharibu uwezo wa watu wa kufikiri. Na anaenda wapi moja kwa moja? Anaenda kwenye chumba cha kujitambua ndani ya mtu, kwamba huyu mtu asiwe na uwezo wa kujitambua, huyu mtu asiwe na uwezo wa kupata ufahamu wa kumsaidia kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu akisaidika kiufahamu katika maisha yake, maisha yake yanasogea. Angalia, maisha yake yanasogea. Angalia, leo ukitaka ujue shetani anavuruga hilo eneo, anawaondolea watu focus ya kufocus na maisha, analetea kubeti. Mtu anataka akilala akiamka, umebeti umepata milioni 10, milioni 20, milioni 50. Wadau wa kubeti, Bwana asifiwe. Si umewasikia? Haleluya. Kwa unakuta amewaondolea watu focus kwenye vitu vya msingi, amewasukumia kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kuwaondoa kwenye nafasi. Ngoja nikwambie, nikazie macho, nasema hivi, Mungu hakumuumba mwanadamu aishi maisha ya kubahatisha. Hayupo. Hayupo. Alimuumba mwanadamu aweze kuishi maisha halisi ambayo Mungu aliyakusudia. Na maisha halisi ambayo Mungu aliyakusudia ni maisha ya kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, hatua moja na kwenda hatua nyingine, hatua moja na kwenda hatua nyingine. Haina maana hawezi kukupa vya mkupuo, lakini kwa nini? Anataka katika kila hatua uweze kuimarika, katika kila hatua uweze kuimarika. Sasa wewe utaimarikaje kama kwenye ufahamu wako ni kuna ratiba zote za Simba na Yanga, unajua mechi na unajua majina yote. Kuna kijana mmoja pale Tabata nikamwambia, unajua wewe, yani anajua majina mpaka ya wachezaji ambao walishafukuzwa na ambao wanatetesi ya kusajiliwa, lakini hajui wawekezaji watano wenye makampuni makubwa Tanzania. Anajua makocha wote na walikotokea. Anajua, akikutajia wachezaji wa Chelsea hapa na Manchester utafikiri wametokea huko kwao Unyakyusani. Lakini muulize ni mashirika mangapi ya msingi katika maisha. Sisemi ushabiki ni kitu kibaya, lakini angalia shetani anavyotumia vitu vya kawaida kuwaondoa vijana wengi kwenye purpose. Unakuta asubuhi saa 2, saa 3 wako kwenye kijiwe wanabishana. Wenzako wanacheza wanalipwa, na wewe unasema leo tutawapiga, leo tutawapiga, leo tutawapiga. Hakuna hata anayekujua. Wanaocheza wengine, yeye akimaliza kucheza analipwa hela, wewe umekaa hapo na ushabiki. Na wengine inafika mahali wana hasira zile za kule kwa Wakuria, ukimbishia kidogo umekula ya uso, unaondoka na nundu, hakuna ulicholipwa. Na matusi yanaanzia hapo na maneno ya hofu. Ni nini shetani anatafuta? Anatafuta kuwaondoa watu kwenye kusudi, kuwaondoa watu kwenye nafasi. Akishamuondoa kijana kwenye nafasi, wewe mpaka unakuja kujitambua umeshafika miaka 40, umeshafika miaka 45, miaka 50, you are so late. Ndio unaanza kuwaza hivi kuna kununua kiwanja. Umeshakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka unachaguliwa tu kiranja, mwenye nyumba anakuambia utanisaidia kusimamia usafi, utanipokelea kodi, unaona ni maisha. Unaona mlivyokasirika, na hapo naitikia mwenyewe amina mwanangu. Kwa nini? Shetani anatafuta usiweze kujitambua. Ndio maana angalia vita ilivyo kubwa ya watu ambao wako tayari kusimamia maono walio nayo. Angalia vita ilivyo kubwa kwa vijana ambao wamejitambua, wana focus na maisha yao, wana focus na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Angalia vita wanayokumbana nao, angalia changamoto wanazokumbana nazo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anawinda, anatafuta ya kila kijana maisha yake yawe mabaya. Unakuja kujitambua, mwisho wa siku unakuja kuzeeka, ni wa kugawa laana kama pipi. Hujanisaidia, utakufa wewe. Kuna wewe. Jitambue. Kama vijana tumepewa fursa ya kuhakikisha maisha yetu yanakuwa bora na sio bora maisha. Unayo nafasi ya kutambua, ya kutengeneza maisha yako na kuhakikisha maisha yako yanakuwa bora na sio bora maisha. Usiishi tu ni mradi unaishi. Usifanye tu ni mradi unafanya. Usiamke tu ni mradi umeamka. Jifunze kufanya tathmini. Mwaka mzima 2024 umeisha. Jiulize umefanya nini? Labda umemaliza chuo 2023, 2022. Ni rahisi sana kusema kazi hamna, kazi hamna, kazi hamna, kazi hamna. Kazi. Na sisi hivyo tumesoma tukakosa hivi. Kama tujiwekeze. Na Mungu anakusaidia mahali pengine.
Umemaliza degree una mahali pa kwenda. Lakini maisha bado yanaendelea. Unayemlalamikia ni nani? Kwa hiyo unaona kuna haja ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, naomba wazo. Amesema kwenye Isaya 29:11, I know the plan. Najua mpango nilio nao kwako. Najua mawazo nilio nayo kwako. Asema Bwana, ni mawazo ya amani. Sina wazo la biashara, sina wazo la kunisaidia. Nimekuja kwako e Bwana, naomba unipe wazo litakalonisaidia kutoka hapa. Naomba unipe wazo litakalonivusa hapa. Naomba unipe wazo. The end of the day, unashangaa linakuja wazo, linakuja kama masiara hivi, alafu ukilitafakari ni wazo la kukutoa mbali. Kwa nini? Changamoto kubwa sisi vijana wasomi. Wasomi, Bwana asifiwe. Ukishamaliza kusoma, wazo la kwanza linakuja kutembea na macheti na maapplication na mabarua na nini kwenye ofisi. Sisemi ni vibaya. Sisemi ni vibaya. Lakini ili uwe na, unajua saa ingine mawazo mabaya yanapata nafasi kwa sababu huna wazo zuri unalolifikiri, huna fikra zilizokaa sawa sawa. Ukiwa bize kutafakari nini cha kufanya na ukapata cha kufanya, ukawa unatafakari namna ya kuendeleza, saa ngapi utawaza uzinzi? Saa ngapi utawaza ngono? Saa ngapi utashughulika na maisha ya watu? Bwana asifiwe. Yaani kabisa umepata mradi na ule mradi unataka fedha, umepata mahali pa kufadhiliwa hela ya mkopo. Hivi utawaza demu au utawaza upate hela biashara isifilisike? Si unaona mlivyokasirika, potelea makande. Unaona vita ilivyo kubwa ya kujitafakari, ya kufikiri. Unaona vita ilivyo kubwa ya kujitambua. Na ni kitu ambacho shetani hataki. Hataki kuona vijana wakiendelea, hataki kuona vijana wakizalisha, hataki kuona vijana wakifanya vitu vya maendeleo, hataki kuona. Kwa nini? Anaharibu mienendo yao ya kiuchumi, mienendo yao ya kihuduma, mienendo yao ya kimaisha. Haleluya. Na dalili mojawapo, nikaze macho, na dalili mojawapo ya kwamba mwenendo wako sio mzuri, angalia unavyo vipaumbele. Unayo priority. Haleluya. Unavyo vipaumbele. Unavyo vipaumbele kama kijana. Vipaumbele vyako ni nini? Una vipaumbele gani kwenye maisha yako? Kwamba mimi nitafocus na hivi. Kwa kitu ambacho actually mimi binafsi kimenisaidia, huwa siweki vitu vingi. Nasema mwaka huu nitabeba mambo mawili, nitakufa nayo haya mawili. Sasa wengine wanaweka 7, 8, nabeba mawili tu. Mawili tu. Nasema 2025 nitakufa na hichi na hichi. Yaani nitapambana nacho, nitapambana nacho A to Z kuhakikisha ya kwamba kinaenda. Ukisha kuwa ni mtu wa kujiwekea malengo na mikakati, ukisha kuwa ni mtu wa kujitafakarisha na kujiwekea makusudi na kujisimamia, kuna mahali unasogea. Na ukiweza kufanya namna hiyo, unashangaa maisha yako yanaenda yakibadilika, yanaenda yakibadilika. Ndio maana lazima utafute kujua nafasi ambayo Mungu amekupa. Nafasi imebeba mambo makuu matatu. Sitaki niseme sana, nimesema natumia muda mfupi. Nafasi imebeba mambo makuu matatu. Narudia tena. Nafasi, ninavyosema itambue nafasi. Nafasi imebeba mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, nafasi imebeba ufanye nini. Jambo la pili, nafasi imebeba ufanye wapi. Na jambo la tatu, nafasi imebeba ufanye wakati gani. Narudia. Nafasi imebeba mambo makuu matatu. Nafasi imebeba mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, nafasi imebeba ufanye nini. Jambo la pili, nafasi imebeba ufanye wapi. Jambo la tatu, nafasi imebeba ufanye wakati gani. Imebeba ufanye wakati gani. Ninavyosema imebeba ufanye nini, Namaanisha nini? Navyosema imebeba ufanye nini, namaanisha nini? Navyosema imebeba ufanye nini, namaanisha ya kwamba katika kuitambua nafasi uliyopewa, ndani ya nafasi wazo la kwanza litakalokuja ndani yako, litakalopiga kelele ndani yako, litatafuta kudai ya kwamba nifanye nini. Hilo ni swali ambalo kama hutajiuliza hilo swali bado umebanwa kwenye eneo la nafasi. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anayeanza kujitambua, cha kwanza kabisa atakachojiuliza, hivi napaswa nifanye nini? Hivi nifanye nini? Narudia. Kwa nini ujiulize ufanye nini? Wako watu wengi sana walioishi maisha ya kukopi na kupesti na hawajasogea. Kwa nini? Ni rahisi sana mtu kukwambia, alo, biashara ya mtumba inalipa. Unaenda kuchukua hapo Kariakoo, unajumua hapo Karume, unapeleka kule Tabata, inauza. Sasa nenda kama umekatwa kichwa, kachukue mitumba, utazunguka nayo, utavaa mwenyewe, ambayo ikutoshi utagawia ndugu zako. Ni rahisi sana. Ndio maana swali la nifanye nini linadai ndani ya fikra zako na msaada wa Mungu kwamba ndani yangu mimi nasikia nini. Si kwa habari ya watu wanasema nini. Si kwa habari ya watu wanashauri nini kwanza. Si kwa habari ya watu wananishauri nini kwanza. Ni kwa habari ya mimi nasikia nini. Hivi mnaelewa au mnalewa? Mimi nasikia nini ndani yangu? Nasikia nini? Ndio maana mtu yeyote anayejitambua, swali la kwanza ambalo huwa linakuja ndani yake ni kwamba hivi naweza kufanya nini? Nasikia ndani yangu. Kwa nini? Nafasi inadai nifanye nini? Usiende kwa mkumbo. Usiende kama watu wanavyoenda. Usikopi tu mawazo ya watu. Haijalishi ni nzuri namna gani. Kwa nini? Kwa sababu nisikilize, kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa. Mwingine akiuza nyanya anafanikiwa, wewe jaribu kuuza. Nilifungua duka miaka ya nyuma kidogo, 2010 na ngapi, 10 na ngapi, 16. Unajua Wachaga kuna namna tumeaminishwa ukija kufungua duka unatoka kimaisha. Na mimi nikaingia kwa mkumbo, nikafungua duka. Sasa asante Yesu, vile vitu vya dukani haviozi haraka, vina expire date. Mtu mmoja akanishauri akaniambia, unajua Allen, hapa ili biashara iende vizuri, tafuta na kifremu cha chuma uweke genge, ili mtu akichukua mchele hapa, chencha anachukua nyanya na kitunguu. Sikufikiri mara mbili, nikatafuta kile kidude nikaweka. Nikaleta nyanya. Naamka saa 10 naenda hapa Boma, ila la Boma hapo sokoni. Naishi Kimanga, Tabata Kimanga. Naleta. Unajua zile nyanya mnaangaliana, mnaoneana huruma, zinakuangalia na wewe unaziangalia, zinakusinyaa unaziangalia hivi, umeleta nyanya chungu, umeleta bamia. Ilifika mahali unashiba mboga kwa sababu bamia zinaanza kusinyaa, unaona kuliko utupe acha nichemshe nile. Unajua unanenepa lakini unakula mtaji. Bwana asifiwe. Lakini nilikopi hilo wazo. Pale Kimanga, watumishi mnafahamu kuna ile frame kwenye fellowship ya Kimanga. Hapa nje kuna frame. Ile frame ya fellowship. Nimetoka na wazo la mtu ndani yangu, sijui kinaanzwaje, sijui kinafanyikaje. Nimetoka na lile wazo, nimeenda sokoni, nimenunua vitu, nimejumua. Nakumbuka nilitumia 73,000. Nakumbuka mpaka leo. Siku ya kwanza nimeenda na 73,000, nimenunua vitu. Ilala Boma hapo nimepeleka. Sasa hawakunishauri vizuri. Kumbe ukiwa unaanza unapaswa uanze na nyanya chache. Mimi nikachukua kreti zima. Hawakunishauri vizuri bwana, kwa sababu halikuwa wazo langu. Kwa hiyo imefika nikaona hii biashara ikae vizuri, sikukumbuka kwamba binyanya huwa zinaharibika. Baada ya vile vitu kuisha unaenda na nini tena sokoni? Nataka uelewe nini? Hebu nikaze macho. Nataka uelewe nini? Nataka uelewe kwamba jambo la kwanza, nafasi inadai uweze kujua unapaswa kufanya nini. Wewe kama kijana unapaswa kufanya nini? Wewe kama binti unapaswa kufanya nini? Maanake nafasi inadai uweze kuchukua uamuzi sahihi. Nafasi inadai Uolewe na nani, uoe nani. Nafasi inadai uambatane na nani, nani usiambatane naye. Kuna watu ambao kwa sababu ya nafasi yako inachodai, kuna watu ambao huwezi kuambatana nao, sio kwa sababu ni wabaya, kwa sababu hawana kitu cha kusaidia kutokana na kitu ulichobebeshwa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafasi inadai ufanye nini? Ndani yako unasikia nini? Nasikia biashara. Ndani yako unasikia nini? Nasikia kulima. Ndani yako unasikia nini? Nasikia kufungua duka. Ndani yako unasikia nini? Nafasi inakudai ufanye nini? Ukishatambua unapaswa ufanye nini? Cha pili, nafasi inadai ufanye wapi? Nikaze macho alafu nimalize. Nasema hujaletwa kufanya kila mahali. Mtu yeyote anayejitambua haendi kila mahali. Yaani ukishakuta wewe mahali kokote unaweza kwenda, bado hujajitambua. Ukishakuta wewe mahali kokote unaweza kula, bado hujajitambua. Ukishakuta wewe mahali popote unaweza kuingia, bado hujajitambua. Kwa nini? Kwa sababu nafasi, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Without vision people perish. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kuna mahali si kwamba ni pabaya, ila kutokana na ulichobebeshwa, kutokana na ulichokibeba, kutokana na ulicho nacho, kutokana na nafasi inachodai ufanye, kuna mahali huwezi enda, kuna vitu huwezi kufanya. Lakini hicho ulichobebeshwa kifanyikie wapi? Nikaze macho. Nikaze macho. Nasema hivi, Mungu anaweza akawa ndo aliyekupa wazo la biashara kabisa, ndo aliyekupa wazo la biashara kabisa, ndo aliyekupa wazo la biashara. Lakini ile kwamba amekupa wazo la biashara haina maana litafanikiwa mahali kokote. Kwa mfano, ukienda kule Arusha sasa hivi, biashara inayohiti mjini ni ya kuuza makoti na mablanketi. Sasa kajichanganye, nenda kayachukue, njoo uza hapa Kariakoo. Biashara ya makoti. Utauza? Utauza? Utapata soko? Makoti mazito. Kwa nini upate soko? Kwa sababu yawezekana ni wazo zuri, ila ni wazo zuri ukanda upi? Nimetoa mfano mwepesi uweze kuelewa. Ni wazo zuri kweli kuuza makoti. Na ukienda sasa hivi kule Moshi na kule Arusha, ukanda ule wa kaskazini, makoti ni biashara nzuri kweli kwa sasa hivi, kwa sababu ndo kipindi cha baridi kinaanza. Lakini hiyo hiyo biashara ukileta hapa Dar es Salaam, utakemea mapepo yote, utakemea miungu yote, utakemea mizimu ya ukoo, utatafuta dhambi zote, utafanya maombi, utatumia mafuta ya mamposa, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kujipakua, mafuta ya kunini, hutoboi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yawezekana una wazo zuri kweli, lakini ukifeli mahali pa kulifanyia hilo wazo, umefeli. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na jambo la mwisho nimesema, nafasi inataka ujue unapaswa kufanya kwa wakati gani. Wakati gani? Si kila wakati. Biblia inasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Kuna wakati wa kunini na wakati wa kunini. Kuna wakati wa kunini na wakati wa kunini. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo usifanye tu chochote kwa sababu kwa muda wowote. Fanya chochote kwa muda ambao Mungu amekusudia, kwa sababu ukifanya kwa muda ambao Mungu amekusudia ni rahisi sana ukaona mafanikio. Wengi hawasogei kwa sababu yawezekana ana wazo zuri lakini ni premature. Ana wazo zuri lakini ni bado ni changa. Ana wazo zuri lakini wakati wake bado.
Wakati wake bado. Jambo likishafikia wakati wake ni rahisi sana likafanikiwa, ni rahisi sana likaendelea, ni rahisi sana likakuletea matunda. Kwa nini? Kwa sababu litakupa kutembea katika wakati wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kwa mfano, kipindi ambacho wengine wanakaribia kuvuna, wewe ndo unaingia kwenda kupanda mahindi. Utavuna? Kwa nini hautavuna? Kwa sababu unafanya kinyume cha wakati. Lakini ukifanya ndani ya wakati, ni rahisi sana ukaona matunda ya kile ambacho umekiendea, unatamani kifanikiwe. Ndio maana kuna watu wengi unakuta wana mawazo mazuri, wana mipango mizuri, wana eneo zuri, lakini wamefeli muda. Ndio maana Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Msingi imara, msingi wa kwanza wa kukusaidia ili ujitambue. Nianzie hapo. Ni kitu kingine hicho. Nasema hivyo randomly, muda wangu umeisha. Nasema hivi, msingi wa kwanza wa kukusaidia ili ujitambue kama kijana, msingi wa kwanza wa kukusaidia ili ujitambue kama kijana ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kwa nini? Biblia inasema nini kwenye Mithali? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo mahali pa kuanzia ili niweze kujitambua ni mahali pa kumcha Bwana, kutafuta kutembea katika Bwana, kutembea katika njia za Bwana. Kwa hiyo mahali pa kuanzia ni mimi kutengeneza mahusiano mazuri na Yesu, mahusiano mazuri na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na kama ni chanzo cha maarifa, maana yake ndani yako, the way ambavyo unaimarisha uhusiano wako na Mungu ndivyo ambavyo unapata maarifa. Sikiliza, hata wapumbavu wanafanikiwa. Na Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Ndio maana kama kijana, msingi wa kwanza wa kufanikiwa ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Angalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Kwa sababu ni rahisi sana tukahubiri hapa kwa habari ya kupata, na watu wengi wanapenda hiyo. Pokea, pokea, pokea. Unapokea na mapepo na majini humo. Lakini ni mara chache watu wanapenda kusikia na kuambiwa kwa habari ya kuimarisha uhusiano wao na Mungu. Wengi hawapendi kuambiwa. Na ndo msingi imara. Ndo msingi imara. Kwa nini? Kwa sababu katika Mungu unapata kuimarika, katika Mungu unapata maarifa, katika Mungu unapata kuinuka, katika Mungu unapata kustawi. Mungu alimwambia Yoshua, maneno ya kitabu hichi yasiondoke kinywani mwako, bali yatafakari mchana na usiku, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Haleluya. Na ndipo utakapostawi sana. Sikiliza, walioenda mbali sana kuna kitu wanacho. Ndio maana nikasema macho, hakuna mtu neutral anayefanikiwa. Juzi tumezika kijana pale Moshi, alikuwa anafanya TRA hapa Dar es Salaam. Neema imemtembelea, amepandishwa cheo, amepelekwa Singida kuwa mkuu wa nini? Mkoa mzima kwenye swala la umeme. Si mkuu wa nini? Kwenye kitengo hao watu wa TRA. Kapandishwa cheo. Amekaa mwezi mmoja. Aliyetolewa pale alitolewa Hakupenda alivyotolewa. Yeye ameenda ana mapambio yake, hana kinga iliyo Kristo ya kumfunika. Amekaa mwezi mmoja, ameenda hotelini, amekula, amekufa. Tumezika juzi juzi, tumezika. Lakini nilikuwa namwambia kila nikipata muda, nilikuwa namwambia, anaitwa Prosper. Prosper, hizi nafasi hauwezi ukakaa hivi hivi. Wenzako wamekaa wana mairizi, wenzako wamekaa wana miungu, wana mizimu ya kwao, wenzako wamekaa wamejiwekeza kwa miungu yao, wewe jiwekeze kwa Mungu. Haelewi, kwa sababu ndo hela zimeingia, anabadilisha mwanamke huyu, anabadilisha huyu, anabadilisha huyu, anabadilisha hichi. Akijisikia kubadilisha gari muda wote anabadilisha. Yaani kama ambavyo unaona nguo tatu za kubadilisha, mwenzako anabadilisha magari kama nguo. Mzee mmoja amepita akamwambia, wewe nakuona kama kuku tu. Unajua maana yake? Alifikiri anaambiwa kama kuku tu, kumbe wanakupima rohoni, una nguvu, huna, umekufa. Akafa. Nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba saa ingine sio kwamba Mungu hataki kuwapa watu wake mafanikio. Si kwamba Mungu hataki kukufanikisha. Anaangalia usalama wa roho yako kwanza. Anaangalia usalama wa maisha yako kwanza. Ndio maana saa ingine tunakazana maombi, Mungu nipe hichi, Mungu naomba hichi, Mungu nipe hichi. Anaangalia. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupewa, maadui zako wengi sana wataongezeka. Utakuwa na maadui wengi kweli. Na ukisha kuwa na maadui wa kiwango hicho, kuna mahali huwezi sogea tena, kuna ngazi uende na tena. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Nimemaliza. Nasema hivi, nikaze macho. Nimemaliza, nikaze macho. Nasema hivi. Nasema hivi. Kama unataka kuishi maisha yenye usalama na maisha ambayo yatakuwa na faida kwako na faida kwa Mungu, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha ya kwamba una uhusiano mzuri na huyu Yesu. Halo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kama hautakuwa na uhusiano mzuri na huyu Yesu katika maisha ya ujana wako, kuna viwango huwezi enda, na ukienda huwezi fika. Vijana wengi hatutaki hiyo kitu. Vijana wengi tunataka vitu vya hapo kwa papo. Maisha hayaendi hivyo. Na ndio maana wengi wanajiunga mahali ambako hapafai, kwa sababu hawana imani thabiti katika Mungu wao. Wanaingia kwenye Illuminati. Unasikia ameingia Freemason, unasikia ameingia wapi? Mwisho wa siku maisha yake yanabadilika, maisha yake yanaharibika, tunampoteza, tunamsahau. Nimesema mambo makuu matatu. Nimesema nafasi imebeba ufanye nini? Jambo la kwanza nimesema, naam. Jambo la kwanza nafasi, womi. Jambo la kwanza nafasi imefanya nini? Imebeba nini? Imebeba. Jambo la pili, imebeba ufanye wapi? Na jambo la tatu, imebeba ufanye wakati gani? Ondoka na ile neno la Timotheo tulilosoma. Nimesoma mstari mmoja tu. Mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Uwe kielelezo katika mwenendo, katika usemi, amesema na katika usafi pia. Na katika usafi pia. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua saa ingine wewe dada, ili uolewe sio kwamba unataka maombi sana, uwe tu smart. Kuna watu wako very rough. Kanakaa kwenye maombi kweli, kanaomba Mungu nipe mume, lakini ukipishana nacho kananuka kajasho kabaya. Na kati kuna perfume mpaka za 2000. Nimekanyaga waya. Nenda kasoma ule mstari. Amesema na katika usafi. Huu usafi aliosema hapa sio usafi wa roho, wa kawaida. Mungu nipe mume, Mungu naomba hichi, Mungu naomba hichi. Kuna watu tukisema mtumishi tuondoke hapa sasa hivi, twende alivyoacha chumba chake pale kitandani, alafu anaomba mume. Yewomi. Kibo kibo.
Akako smart kabisa. Saa ingine ukishaomba jaribu kuwa smart. Bwana asifiwe. Sawa, umesoma, una degree, unaenda kuomba kazi, umeenda ofisini, unaenda kwenye interview, apia vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilimshauri dada mmoja alikuwa hajaolewa, mtumishi, ameweka hizi preach. Kuna hizi za Kikongo hizi. Alafu yuko kwenye serious na nikamwambia wewe, huku kwetu ukishakaa hivyo unaonekana kama danguro, mhuni, mzinzi, malaya. Ili tuombe upate mume, nenda katoe hiyo kitu kwenye kichwa. Hakuna. Kwani nywele na shida gani? Nikamwambia unataka mume, unataka mwanaume. Mwanaume utapata mume. Mtu anayetafuta mke serious hawezi kuoa hii kitu umeweka kwenye kichwa. Kama umeweka hii kwenye kichwa, watoto watakuwaje? Akagoma yule dada. Pale Manzese, KKT Manzese. Nilikuwa na huduma hapo. Akagoma. Wamekuja watumishi mbalimbali, nikarudi tena. Nikamwambia Esther, umeshaolewa? Bado mtumishi, kwa nini? Mimi hata sielewi. Nikamwambia nilikwambia nini? Nasema hivi, wewe watumishi watakuombea, utabandikwa mikono mpaka utaota kipara. Nimesema hii kitu kwenye kichwa nenda kaondoe. Hakuna mtu anaye, kwa sababu wewe ni shahidi. Ukishaona mtu ameweka ile pressure na nini mwanamke, wewe kijana unatafuta mke, unaweza kaanza na huyo. Unasema kabisa huyu odemandede hili. Alivyotii dada Esther akaona hapana, basi ngoja niticha mtumishi. Akaenda akapaka ile kitu nyeusi, akanini, akaanza kufuga. Nikamwambia sasa njoo tuombe. Nikamwambia Bwana Yesu, sasa naomba tumfanyie binti ishara ya wema. Kila mtu akaona yuko smart. Ameolewa 2022. Kwa hiyo unakuta yule changamoto yake haikuwa maombi, ilikuwa tu the way anavyoonekana. You have to be smart. Kuna sehemu nyingine haipaswi uwe kiroho. Vaa nguo zinazokutosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Vaa nguo ya heshima alafu vaa vizuri. Ni kijana, vaa nguo ya heshima alafu vaa vizuri. Unakuta na kijana yuko serious anatafuta mke wa maana, alafu amevaa t-shirt lina chui hapa. Ha. Alafu liko huku na kitaiti cha wanaume. Nani anataka sambusa namna hiyo? Hakuna. Binti yote aliye serious anatafuta mume hawezi kuchukua kituko cha namna hiyo. Waangalie, kama uamini, angalia wale vijana ambao wanavaa yale matisheti makubwa yaliyochorwa mnazi. Wanachia vifungo hapa na kisuruali kimembana, sijui wanavua mwenyewe au lazima ajishike kwenye kitanda mwingine avute. Ni mwanaume. Tunafeli wapi? Hebu muulize jirani yako, unafeli wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hicho akihitaji kiroho. Ndio maana jamani, nguo uzuri wa hapa Dar es Salaam, ukienda hapo Karume unakuta hata suruali nzuri nzuri tu, nzuri nzuri tu, 5,000 5,000, 4,000 mpaka 3,000. Za wadada ndio usiseme mpaka za 200 zipo. Lakini anakuja hapa unamwangalia mara tatu mara nne, namna ambavyo amevaa nguo imemzidi umri, anakwambia Bwana asifiwe. Ni kweli Bwana asifiwe, lakini pendeza kidogo. Hebu mwambie jirani yako pendeza kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pendeza kidogo. Saa ingine mtu anaweza akakuona kama kichaa the way unavyoonekana. Unajua, hebu nikaze macho alafu nimalize. Hii imekuja ni ya roho kabisa. Sikiliza. Yaani kuna saa wanatafuta watu wanaohisiwa kuwa vibaka pale mtaani. Unajua hawakuhisi kwa sababu walishakuona umeiba, ila ile kakaa yako tu unaondoka hujachana nywele, the way unavyoonekana huyu unaanza kuhisika vibaya kwa sababu ya the way unavyoonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanadada baada ya kuomba maombi ya kuolewa, vaa vizuri. Haleluya. Sio kila siku uko na twende kilioni, twende kilioni, twende kilioni, twende. Saa ingine suka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna siku nilikuta mke wangu nimesafiri. Nilisafiri kwenda Moshi. Tulikuwa tuna Arusha nadhani kwenye huduma. Nikakuta amesuka vinywele vimoja vinaning'inia kama vile vya mjane. Unajua wajane hata wajane tu kuna wajane wanajipenda. Nikamwambia hapana, hiki kitu fumua.
Sasa unakuta ni kidada hakijaolewa, lakini kila siku twende kilioni, hicho kilio cha namna gani hakiishi. You have to be smart. Lazima ukae vizuri. Unakuwa na usafi wa moyo, unakuwa na usafi wa kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakwambia kuna vidada na ili joto la mjini wala hajaoga, amepiga tu pasi ndefu. Na vijana ni hivyo hivyo, ndio usiseme. Vijana ndio usiseme. Tumevaa tu hizi suruali lakini zikitolewa utakimbia. Mtu amevaa kituko. Bwana asifiwe. Akisimama hapa mtu ndio huyo, wingu linashuka. Lakini Mungu, unajua Mungu ni mwema sana. Ile kitu anasema tutanyakuliwa, fikiria wale watakao baki alafu ndo wamebaki, alafu anaangalia, si unanyakuliwa bila nguo? Alafu angalia ile kitu umevaa kule ndani. Potelea makande, simama kwa miguu yako. Muda wangu umeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba jitahidi katika usafi na usafi wa roho, usafi wa mwili na usafi wa roho. Tumeangalia usafi wa roho, ishi maisha yanayompendeza Mungu. Usafi wa mwili, kuwa smart. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Karibu praise team, tumwabudu Mungu kidogo alafu tuweze kuomba kwa dakika kidogo. Tunalo ombi moja tu ambalo tunatamani tumwambie Bwana mchana wa leo. Kumwambia Bwana, nipe neema ya kujitambua, niwezeshe niweze kujitambua. Niwezeshe niweze kujitambua. Nipe kujua napaswa kufanya nini, napaswa kufanya wapi, napaswa kufanya wakati gani. Nipe kutambua napaswa kufanya nini, napaswa kufanya wapi, napaswa kufanya wakati gani. Jesus Christ. Kumbuka neno langu lililosema, katika kila hatua maanisha, maanisha, maanisha. Katika kila hatua jitahidi kumaanisha.
Hello.
Katika kila hatua jitahidi kumaanisha. Bwana Mungu, moja tuimbie wimbo. Bwana Mungu, nimekuja kwako. Bwana Mungu.
Oh, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Yes.
Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
unifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
finyange, unifinyange, nifinyange,
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Baba, nifinyange,
Hebu inua mikono yako. Hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimesikia neno lako ulilosema nami, ulilosema nami mchana wa leo. E Yesu, naomba rehema, naomba toba, naomba masamaha kwa dhambi yoyote niliyokutenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani. Lakini e Bwana, niko mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Takasa moyo wangu, safisha moyo wangu, uniondolee kila uchafu, kila dhambi, kila mawaa, kila makosa niliyokutenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua na kwa kutokujua. E Yesu, kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwako. E Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu unisaidie, dhambi isinishinde, uovu usinimiliki. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako na kuomba Bwana uniwezeshe, na kuomba Bwana unisaidie niweze kuitambua nafasi yangu, niweze kujitambua ya kwamba napaswa kufanya nini, nifanye wapi, nifanye wakati gani. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kusihi sasa unisaidie, uniwezeshe, unipiganie, niweze kuijua lile kusudi lako na lile shauri lako ulilokusudia kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kuanzia leo nipe kuimarika katika wewe Yesu. Kuanzia leo nipe kusimama katika shauri lako. Kuanzia leo nipe kutembea katika njia yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, kwa sauti ya Yesu, e Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo naomba neema ya kutembea katika kusudi ulilolikusudia kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nakataa uzito wa kila aina, nakataa uzito wa kila aina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote inayonivuta nyuma naikemea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fikra zangu zilizokamatwa, ufahamu wangu uliokamatwa, leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ewe shetani, achia fahamu zangu, achia akili zangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia ujana wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako, neema yako inisaidie, neema yako inivushe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja endelea kuomba neema ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye wa haki, wewe uliye wa neema, wewe uliye mfalme wa wafalme, watoto wako wamekusanyika mahali hapa. E Bwana, neema yako imewakusanya kwa jina la Yesu Kristo. Maadamu umesema nasi kwa habari ya kujitambua, iko neema yako, iko neema yako, iko neema yako uliyokusudia. E Bwana, achilia hiyo neema ya kusimama tena katika nafasi Ya kusimama tena katika shauri, ya kusimama tena katika kusudi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rakapasai rikoposaka rabobosaya manderebosaka karabobo shandarabobosika ribobo sekete, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Hebu naomba turudi hivi. Praise. Naomba tuje huko mara moja. Muda wetu umeisha, lakini nasikia tuombe hichi kitu na watu baadhi. Muda umesogea, lakini tufanye. Ndani yako ni kama vile unaona, ni kama vile sielewi, ni kama vile sielewi. Sielewi. Natamani kujua cha kufanya. Ni kama vile ulishawahi kusikia mtu anasema ni kama vile akili yangu imegota mahali. Imegota mahali. Hakuna kitu kibaya kama kijana akili kugota na umri huu. Ni kitu kigumu kweli. Dakika mbili tu natamani kuomba na huyo mtu. Unasema kwa kweli natamani maombi. Ni kama vile sioni fursa, nikiwaza cha kufanya sioni, nikiwaza cha kunini sioni, lakini sipendi hali niliyo nayo. Sogea hapa mbele tuombe. Yuko Mungu ambaye anaweza akakusaidia tena. Usimwonee mtu aibu, wewe ndio unayejua ulikokwama. Wewe ndio unayejua ulikokwama. Sogea hapa mbele tuombe. Sogea hapa mbele tuombe. Natamani Mungu anisaidie katika maisha niliyo nayo. Natamani Mungu anisaidie. Natamani anisaidie kwenye yale mambo matatu. Nijue cha kufanya, nijue pa kufanya, nijue muda wa kufanya. Sogea hapa mbele. Wala usimwonee mtu aibu. Wala usimwonee mtu aibu. Sogea hapa mbele. Rapakorobo saka. Indarabako ramasekete rekoposaka. Lakini ndani yako pia unatamani kutengeneza tena uhusiano na Mungu. Mwambie Mungu, yawezekana niliharibu mahali kokote, wala hakuna atakaye kuuliza. Unatamani tu kusema ya kwamba Mungu, nimeamua kutengeneza tena upya na wewe. Nimeamua ili niweze kusimama kwenye kusudi, ili niweze kujua kitu sahihi cha kufanya katika maisha yangu. Sogea hapa mbele. Usimwonee mtu aibu. Usionee mtu aibu. Unaweza ukamkimbia shetani ukamkimbilia kwa Mungu. Ukimkimbia Mungu unaenda wapi? Maisha yako ni dhamana. Ni dhamana. Ni dhamana. Ni dhamana. Ni dhamana. Lakini inawezekana uko hapa unasemwa vibaya, hauna hiyo sifa, lakini hicho anachokusema kinakuwa sehemu ya kukukwamisha mahali. Sogea hapa mbele. Tuombe. Haina maana una hiyo tabia, lakini shetani ametumia huo mlango. Ametumia huo mlango. Ni sifa ambazo huna, lakini zinasemwa kwa ajili tu. Shetani anatumia mlango huo kuharibu destiny yako. Usione aibu, njoo hapa mbele. Usione aibu, njoo hapa mbele. Huwezi kujua baada ya Yesu kukuosha siku ya leo, amepanga, amekusudia uwe wapi, kwenye level ipi, katika ngazi ipi kwenye maisha yako. Sogea hapa mbele. Hakuna kitu kibaya kama kuharibiwa CV. Kama umeenda shule unaelewa maana ya CV, ni kitu cha msingi mno. Ni kitu cha msingi mno. Ni kitu cha msingi mno. Mno. Lakini huko hapa kijana ambaye unaona kila ninachofanya ni kama hakuna kinachosogea, nikianzisha hichi kinakufa, nikifanya hivi hivi, hivi, changamoto kibao. Njoo hapa mbele tuombe msaada wa Bwana. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Wala usione aibu. Ndio. Usione aibu. Usione aibu. Unatengeneza maisha yako. Hatima yako ni hatima yako. Hatima yako ni hatima yako. Kesho yako ni kesho yako. Ni kesho yako wewe.
Tengeneza kesho yako iliyo nzuri kwa ajili ya faida ya maisha yako ya baadaye. Jesus, inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako, naomba unisamehe mahali kokote mimi nilipokuwa sababu kwa namna yoyote, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nioshe kwa damu yako, nisafi kwa damu yako, nirehemu e Bwana, kwa jina la Yesu. Naomba unisaidie, naomba unisaidie kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nioshe kwa damu yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia hiyo damu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha ya dada huyu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu impe fursa nyingine tena. Damu ya Yesu impe fursa nyingine tena. Damu ya Yesu Kristo impe fursa nyingine tena. Damu ya Yesu ikupe fursa nyingine tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Pokea neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena. Pokea neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema na kibali tena, neema na kibali tena, neema na kibali tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia hiyo neema na kibali tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana we ni Mungu uliye hai. Sante kwa neema yako, sante kwa fadhili zako, sante kwa kweli yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Chapia Yesu makofi ya ushindi. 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 Ile sala niliongoza pale mwanzoni, wewe ulikuwa una kiu ya kuokoka, ulikwisha okoka. Sasa unawasukumia wote kwenye goshi. Bwana anawajua walio wake. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kuishi maisha ya kumpendeza Yesu. Ubarikiwe mpaka ushangae. Wewe ni Mungu wastahili sifa. Amina.
Tumpigie Yesu makofi na tumchapie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amemtumia vilivyo. Haleluya. Hebu mgeukie jirani, mwambie hongera kwa kuja. Mbona umgeukii jamani? Mgeukiane basi.